General always a general, si ndio? Mgeni wa heshima wa leo, ndugu yangu Waziri Ruku, the Minister for State and Public Service, the Honorable Murugara, and Chair JLAC Committee in the National Assembly, and someone who is qualified to be the Attorney General of the Republic of Kenya. Lakini mkimwona kwa mambo mengine, mimi ninasema tick. Honorable Kawanjiku, Member of Parliament Kiambaa, and a very good example in the Republic of Kenya of an example of a bottom-up and a very vibrant socialist of any democratic nature. The president said, and I remember the words we wrote for him, that my government shall respect, recognize, and support teachers. Those are the words of the president. Tumupigie makofi. We are here under the umbrella of the presidency of the Republic, that of William Ruto and that of Kithure Kindiki. Because it's a government that respect and recognize teachers. It is not by accident kwamba niko ndani na maisha yangu yote, sababu najua serikali inaheshimu walimu. Na Mheshimiwa Ruku, hata hii maneno anaongelelea, hiyo unamaliza kwa desk yako huko kwa ofisi. Those are things that can be addressed. Ndio tuendelee na mambo mengine. Nataka tu kutaja machache ile rais alisema kwa maneno ya elimu. Number one, hiyo kitu inaitwa delocalization ililetwa kuvuruga walimu. Rais mwenyewe alitia kidole. Ilitoka ama haikutoka? Ilitoka, lakini kama bado kuna walimu elsewhere, that is the failure of TSC. Walimu warejeshe makwao wale wanataka kuja. And every community wapewe nafasi waajiri walimu yao. That's the model of the president. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Namba pili, president alisema walimu wataajiriwa, and we discussed na tukasikizana. Sasa amefikisha 76,000, and by the next financial year another 24, that will be 100,000. Hata ile mgomo niliongoza 2011 tuliajiri 223. There is no government in the world that has employed such a number of teachers. Situkubali, president amefanya vizuri ama hajafanya? Na sisi wote kama hii team. Alafu ya tatu, ile maneno ya CBC kulikuwa na takataka mingi, hiyo imepigwa pasi. Ile subject ilikuwa 14 imerejeshwa kuwa 9. Ile maneno ya kupeleka watoto wa standard 7 ati kwa secondary school ndio mlipishwe fees, ingekuja na fee structure ila hamungeweza. Sasa hao watoto watakaa grade 7, 8 and 9 hapo kwa primary school, itaitwa comprehensive school na hamtalipa fees. Mheshimiwa Waziri, in education we bring education close to the people. We don't take it away. Sio ni mzuri? Simupige makofi kwa hiyo. I can go on and on. Na mi najua wale wanasema ati free education inaenda, free education is going to be enhanced by the Kenya Kwanza administration. Ni vile tu mambo inapangwa na budget hapa na pale. Mheshimiwa wako bunge, hakuna mtu ataondoa free education. Hata hiyo university funding model, pesa haijatolewa. What has only been done with the model ni kwamba pesa mingi imewekwa kwa nyumba maskini ndio watoto maskini waweze kusoma. Is that not a good idea? The ideas si ati ya kufanyika tu ovyo ovyo with emotions. We discussed, we negotiated, we signed, it is in the charter, it is being implemented. And for Tharaka branch, ukiona naibu wa rais na rais wanaunga nyinyi mkono, this is part of the empowerment program of teachers. The president believes, the deputy president, Waziri and the entire government, we believe in strong teachers who can deliver quality education.
The next president of the Republic of, na msikuwe na aibu, the next president of the Republic of Kenya will be Professor Abraham Kithure Kindiki. Nakubaliana na mimi? And let me tell you, Kindiki is level-headed. Yeye ana emotions, anafanyia kazi rais vizuri. Mliona alikuwa lawyer wa president huko Hague. Yeye alikuwa lawyer ya president kwa case hapo juzi huko kotini. Yeye alikuwa chief agent ya president, mimi nilikuwa one of the agents. Na mnaona vile anapanga kazi. Very sober. That is the type of a leader all Kenyans wanataka. Na mtashangaa hata Wajaluo watapenda na kusupport Kindiki. Kabila yote. Sisi tumetoka kwa chapter ya ukabila. And so, kama nyinyi watu wa Tharaka, nyinyi msifanye mchezo. Yuna laleta nyokonyoko kwa Kindiki, nyorosha yeye Kindiki.